Es merveilleusement élevé au-dessus de tout nom. Tu es le premier et la fin, toi qui es avec nous aujourd'hui à ce moment, qui est Emmanuel, le Dieu qui est parmi nous, toi qui nous conduis, toi qui nous fortifies, toi qui nous as créés, toi qui nous as donné la vie, toi qui nous as donné le souffle de vie que nous soufflons aujourd'hui. C'est à cause de ta grâce que nous sommes tous réunis en ces lieux pour venir te glorifier, te rendre gloire. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé au-dessus de tout nom. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé au-dessus de tout nom, au-dessus de tous les magiciens, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nous t'adorons aujourd'hui car tu mérites l'adoration. Nous t'élevons aujourd'hui car tu es le roi des rois. Car en toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. La Bible nous dit, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tu es la chemin, tu es la vie, tu es l'éternité. C'est pourquoi en ce moment, notre roi, nous sommes tous réunis à ce lieu pour t'élever, pour t'exalter, le roi des rois. Reçois la louange et l'adoration venant de nos bouches, au nom de Jésus-Christ. Sois élevé, sois élevé, sois élevé au nom puissant de Jésus-Christ. Que le nom de Jésus-Christ soit élevé dans le nom puissant de Jésus-Christ. Que le nom de roi des rois soit élevé au nom puissant de Jésus-Christ. Que le nom du consolateur soit élevé au nom puissant de Jésus-Christ. Que le nom qui est la vie et de l'éternité soit élevé au nom puissant de Jésus-Christ.
Amen.
Que le nom de celui qui crée toutes choses à cause de sa grandeur soit élevé aujourd'hui dans le nom puissant de Jésus-Christ.
Amen. Amen.
Que le nom de celui qui guérit tous de maladies soit élevé aujourd'hui dans le nom puissant de Jésus-Christ.
Amen. Amen.
Le nom de celui qui va nous consoler, qui va parler au milieu de nous, soit élevé au-dessus de toutes choses.
Amen.
Le nom qui est plus grand que le nom de nos ancêtres soit élevé au nom puissant de Jésus-Christ. Upewe sifa maana unastahili sifa zote.
Amen.
Wewe ni mkuu wa masiku zote.
Amen.
Acha uinuliwe Mungu wetu.
Amen.
Wewe ni Bwana wa bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Tazama Bwana, tumeleta sadaka mikononi mwako ambayo wana wako walienda kuitoa mbele zako kwa moyo mkunjufu wa kuweza kukutolea, kwa kuweza kukuabudu wewe Yesu Kristo. Pokea sadaka zote wana wako walizileta mbele zako Bwana mwenye uwezo wote. Acha washughulikie katika kazi zote wanazozifanya, uwabariki katika njia zote, maana wewe ndiye chemchemi ya kila baraka zote. Uwakumbuke wana wako na wale ambao Bwana wamefungwa hawana na uwezo, tumeomba fungulivu wa haleluya wa nguvu za finansi katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwenye uwezo wote, na kila sababu ya wao kuleta sadaka hii ni kuona kazi yako ikiendelea, na ndio sababu watu tumeenda kuleta sadaka hii mbele zako Bwana. Acha waliotoa mbele zako mioyo mikunjufu, waliokuletea sifa na shukrani kupitia utoaji Bwana, acha upokee sadaka hizi, acha ifanye kazi ndani ya kanisa lako, ukitubariki sisi sote Bwana. Na pia tumeenda, acha ibariki wana wako, acha wana wako wafunguliwe mchana wa leo, acha wana wako wane neema yako mchana wa leo, acha baraka zako ziwasindikize, acha uangazie, uwalinde, upako wa Roho Mtakatifu utembee mahali hapa kama vile maji yanayomwagika mahali hapa, ikiwabariki wana wako, ikiwafungua, ikiwatia usalama katika mioyo yao Bwana. Acha atakayenena neno hili apewe ujasiri na nguvu kwa jina la Yesu Kristo, hata moto wa mbingu upate kushuka na upako wa neno lako uwe juu yake wakati anapolinena neno lako, alisema kwa uwezo wako na kwa neema na kusudi yote ya mwovu shetani anasimama kwa kuweza kupinga mapenzi yako, tunaenda kuyakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeenda kukemea kila uwezo wote, kila kusudi yote, kila mipango yote, kila aina yote, kila giza yote, kila kusudi yote, kila mishale yote ambayo imeenda kuandaliwa mchana wa leo juu kuvuruga kazi yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, acha ianguke chini kupitia jina la Yesu Kristo aliyetuokoa. Bwana Mtakatifu, tumeacha kundi lote nzima uwe pamoja nasi katika kipande, ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tukisema sisi sote amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Basi tujiandae kupokea neno la Mungu, na tunapomkaribisha mnenaji tutakwenda kupiga makofi na vigelegele. Karibu Bwana. So.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuminulie Bwana mikono ya utukufu,
Let's lift up our hands for Jesus
maana ametupa neema asubuhi ya leo tena.
because he has given us grace this morning.
Wangapi wanamuona Mungu katika asubuhi ya leo?
How many have seen the Lord this morning?
Inua mikono ya utukufu, mwambie Bwana unaweza.
Lift up your hand, tell God you are able.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus. He has the power of resurrection. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu tena kusimama mbele yenu kanisa. Tunashukuru Mungu kwa uwepo wenu mahali hapa, maana ninyi kama mungekuja hatungehubiri viti,
We wouldn't be able to preach to the chairs.
lakini kwa sababu unakuja kukutana na Mungu,
But because you have come to be with God, clap for yourself.
basi acha ujipigie makofi.
Amen.
Najua leo
And now today
ni tariki 4 za mwezi wa pili,
is the 4th of February.
ni mwanzo wa mwezi wa pili,
It's the beginning of this month.
maana tariki 4 bado tungali mwanzo, si ndio?
It's still the beginning.
Kuna jambo ambayo Mungu ametaka tuseme na wewe siku ya leo,
There is a word that God wants to give you today.
na ninaamini kwamba maisha yako yatabaki vile ilivyo.
And I believe your life won't stay the same.
Amen.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani, Mungu anaweza.
Regardless of the problem, God is able.
Last week mtumishi wa Mungu alitufundisha neno la baraka,
The servant of God taught us a blessing word last week.
na tunaamini baraka hizo tuko nazo sasa.
And we believe that we have those blessings.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutakwenda kusimama kwa utukufu wa jina la Yesu.
we'll stand for the glory of God.
Tasoma maandiko matakatifu
And we'll read scriptures
katika kitabu cha Yohana Injili
from the book of John,
11
John chapter 11,
20 hadi 27.
verse 20 to 27.
Takwenda kusoma
We'll read.
Yohana Injili 11 20 27.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungelikuwako hapa, ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote atakayemwomba Mungu, Mungu atakupa." Yesu akamwambia, "Ndugu yako atafufuka." Martha akamwambia, "Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa hatakufa, anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo?" Akamwambia, "Naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni." Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani.
Inaishia hapo, inaishia hapo.
Amen.
27.
Amen.
Ile ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naamini kwamba
I believe
kwa kusoma
that by reading,
tumeanza kusikia
we begin to listen and feel the presence of God Or the power of the resurrection here.
uwepo wa Mungu Nguvu ya ufufuo mahali hapa. Kwa hiyo ninaomba ukimya
And so I would ask for silence, please, so we can listen to the word of God.
ili tusikie neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ninaomba ukimya tafadhali.
I would ask for silence, please.
Tunakwenda kuona
We see
hii ni habari ya Lazaro na Yesu Kristo.
this is the story of Lazarus and Jesus.
Tunajua habari hii
We know the story.
ni habari ambayo tunaizungumzia mara kwa mara,
It's a story that we speak about every now and then.
na tunaamini kwamba Yesu
And we believe that Jesus,
wakati alipokuwa duniani kuna mambo mengi ambayo ilitendeka.
when he was in the earth, there were many things that happened.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Lazaro alikuwa dada yake ya Martha na Maria,
Lazarus was a sibling of Martha and Mary.
na Biblia inamshuhudia kwamba alikuwa ni rafiki wa Yesu.
The Bible testifies he was a friend of God.
Kulikuwa kipindi ambapo alikufa,
There was a time that he had died.
na wakati alipokufa wandugu zake waliweka kilio, wakalia.
And when he died, his friends had a funeral and they mourned.
Na wakati alipokuwa iko mgonjwa,
As he was sick,
kuna wajumbe walimwambia Yesu habari kusema kwamba Lazaro ameumwa.
there were people that told Jesus the news, saying Lazarus is sick.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Yesu katika usemi wake
Jesus, in his saying,
akawaambia wanafunzi wake,
he responded to his disciples,
najua kwamba Lazaro amelala,
saying that Lazarus is just sleeping.
lakini wale wa mitume ama wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa hiyo kauli.
But the servants or his disciples, they didn't understand this response.
Wakamwambia kwamba
And they said to him,
kama amelala hataamuka.
they said, if he's sleeping, will he wake again?
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Yesu akawaambia katika lugha ya wazi, akawaambia kwamba Lazaro amekufa.
Jesus told them clearly. He said, Lazarus is sleeping. He has died.
Amekufa. Basi twende Betania, twende huko, twende tuangalie.
And so let's go. And let's go and see.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
You can jump over here to go open the door.
Haleluya.
Amen.
Tema yetu ya leo
Our message for today,
tutakwenda kujifunza jambo ya imani,
we will learn about a word of faith.
ama amini tu utaona mkono wa Bwana.
Just believe. You will see the hand of God.
Amen.
Amen.
Amini tu utaona mkono wa Bwana.
Believe. You will see the hand of the Lord.
Ninaomba utulivu sana, maana hili ni neno la Mungu na la ufufuo.
I would ask for silence, please, because this is the word of God of resurrection.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Katika maisha ya mwanadamu
In the life of men,
kuna kuya vitu vya mingi ambayo anakumbana navyo.
there are many adversity they go with.
Tulijifunza last week kwa sababu ya baraka za Bwana.
Last week we were taught about the blessings of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na mwanadamu yeyote alipokuja hapa duniani, Mungu ana sababu ya kumweka hapa duniani.
And men, every man, God has a purpose for them.
Mungu ana sababu ya kumuumba kuwa mwanadamu hapa duniani.
God has a purpose for men on earth.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Wakati huo Yesu alipoingia katika nchi ya Betania,
At that moment, when Jesus entered Bethany and he found
akakuta tayari Lazaro amekwisha kufa.
Lazarus had already passed.
Na wakati Lazaro amekwisha kufa, Wayahudi waliweka kilio.
And when Lazarus had passed, they had a funeral.
Na kuna watu wengine walienda kwenda nyumba ya Martha
And there were people that would go to Martha's house to encourage and just mourn with them.
na Maria kumfariji. Waliendelea kulia pamoja na Maria, wakaendelea kulia pamoja na Martha.
They continued to mourn with them. And they mourned with Martha.
Lakini wakati Yesu alipoingia katika nchi ya Betania,
But when Jesus entered the city of Bethany,
Martha alisikia habari, kusikia kwamba Yesu ameingia katika mji.
Martha heard of the news, saying that Jesus has come to your city.
Martha akaenda haraka kwenda kumlaki.
And Martha hurried to meet Jesus.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na alipokutana na Yesu akamwambia, Bwana, ungelikuwa
And when she met Jesus, she told him, Lord, if my brother would not have died.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na alipomwambia hivyo, sikia kauli ya Yesu.
And when she said this, listen to the response of Christ.
Yesu akamwambia Martha, amini mimi ndiye uzima na ufufuo.
Jesus told Martha, he said, "Believe I am the resurrection and the life."
Haleluya.
Amen.
Akamwambia ndugu yako
He said, your friend,
atafufuka.
your brother will resurrect again.
Martha aliposikia kauli hiyo, akasema ndiyo, mimi najua atafufuliwa katika siku za mwisho.
Martha, when she heard this, she said, yes, I know. He will rise on the last day.
Kuna kitu alimisunderstanding.
There was something she was missing. She didn't understand.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia tena, amini Martha, utaona mkono wa Bwana, maana mimi ninayosema nawe leo, mimi ndiyo uzima, mimi ndiyo ukweli, mimi ndiyo ufufuo.
Jesus said to her again, he said, Martha, believe you will see the hand of the Lord. Because the one who is speaking to you, I am the life. I am the truth. I am the resurrection.
Nimeongea na wewe right now.
And I am speaking to you right now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Unakwenda kuona katika kauli hii ya Yesu na Martha,
We see that in the response of Jesus and Martha,
Yesu alitaka kujifunua kwa Martha.
Jesus wanted to reveal himself to Martha.
Alitaka kumwambia Yesu ili Martha amtambue yeye ni nani.
He wanted Martha to recognize who he was.
Alitaka kumwambia Martha ajue ahadi na nguvu ya uwezo wa Yesu Kristo.
He wanted Martha to recognize the promises and the blessings of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alijitambulisha.
Jesus revealed himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wakati Martha aliposikia,
And when Martha heard, amen,
haleluya, akakwenda kumwambia,
she said to him,
ndiyo naamini
yes, I believe.
unaweza kuomba jambo lolote kwa baba yako,
Seek whatever you please to your Father, and he will listen to you.
naye anakwenda kukusikia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati nilikuwa ninasoma andiko hili,
When I was reading this word,
nilikuwa ninasikia kuna nguvu ya ufufuo
I felt the power of resurrection
ambayo iko inachemuka ndani yangu.
in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Martha akasema,
Martha said,
najua
she said, I know
wewe ni Masihi na chochote unaweza kuomba kwa Mungu,
you are the Messiah. And whatever we seek and ask of God, of our Father,
kwa baba yako, atakwenda kukusikia.
he will listen to you.
Martha aliamini.
Martha believed.
Martha akajua ukubwa na uwezo wa Yesu Kristo.
Martha knew the power that was in Christ.
Akamwambia, ninaamini.
And she said, I believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona imani.
We see faith.
Amena.
Amen.
Imani katika kitabu cha Waebrania tunaona imani.
Faith in Hebrews. Faith,
Ibrania 11,
Hebrews 11.
ukisoma pale katika kitabu cha Ibrania 11:6,
When you read verse 6,
Biblia yangu inasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
the Bible tells us, without faith, you cannot please God.
Ina maana Mkristo bila imani, bila kujua nini anachokiamini, hatuwezi kumpendeza Mungu.
It means that for a Christian, without faith, without recognizing who you believe in, you cannot please God.
Kwa sababu imani chanzo yake ni kusikia neno la Mungu.
Because faith, the beginning, is hearing. Hearing the word of God.
Na unaposikia ile neno inakuingia, na inapokukuingia kama vile ilivyomwingia Martha, na hapo unaamini.
And when you hear, the word of God enters you. And when it enters, just as it entered Martha, and there she believed. When you believe,
Unapoamini pale pale msaada wa Mungu unakuja.
there the help of the Lord comes.
Miracle ina happen.
Miracles begin to happen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo imani, kuamini kitu ambacho haujawahi kukiona, lakini unaamini, haleluya, kwamba nitakiona.
That is faith. To believe in something that you have not seen, but you believe, amen, that I will see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani, na tunapoamini Mungu tunakwenda kumtii.
We cannot please God without faith. When we believe in God, we obey Him.
Tunapomtii Mungu tunasikia sauti yake.
When we obey God, we listen to His voice.
Tunaposikia sauti yake tunanyenyekea.
When we listen to the voice of the Lord, we humble ourselves.
Tunaponyenyekea Bwana anatukuka.
When we humble ourselves, God exalts us and is glorified.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nisikie watu ambao wenye kuwa na imani wampige Yesu makofi mahali hapo.
Let me hear the voices of people clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amini tu utaona mkono wa Bwana.
Believe. You will see the hand of God.
Yesu alijitambulisha kwamba yeye ndiye Masihi, yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye chanzo ya mambo yote, yeye ndiyo source ya kila kitu.
Jesus revealed himself. He is the Messiah. He is the resurrection. He is the origin of all things. He is the source of all things.
Ikiwako ni mafanikio, ikiwako ni baraka, ikiwako ni uzima, ikiwako ni kitu gani, yeye ndiyo chanzo na source ya mambo yote.
Whether it is prosperity, whether it is blessings, whether it is life, whether whatever it may be, He is the source of all things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye ndiye kila kitu.
He is all.
Kauli ya mwisho kwa mwanadamu ni yeye ndiye.
And the last thing, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitaka kujionesha mbele ya Martha na mbele ya Wayahudi wamjue kwamba yeye ni Masihi mwana wa Mungu anayetumwa kwa kukomboa ulimwengu, ambaye Baba anakaa ndani yake.
Jesus wanted to reveal himself before Martha and before the Jews so they can know that he is the Messiah, the Son of God, who was sent to save the earth, that the Father remains in him.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Maana ilikuwa ni ishu kubwa, ilikuwa ni ishu kwa Wayahudi kwa jinsi walivyomchukulia Yesu, na wengi walimpinga, na wengi wakamkataa, na wengi wakamwambia ni mwana wa Maria.
Because it was a big issue. It was a big problem to the Jews of how they took Jesus. And many rejected him. And many denied him. And many told him he's just the son of Mary.
Hawakujua kama ni tayari Masia amekwisha kuingia.
They didn't know he was the Messiah, that the Messiah had arrived.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Hawakujua kwamba ufufuo yani umekuja.
They didn't know that the resurrection had come.
Haleluya, new beginning.
Amen. The new beginning.
Haleluya, pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Martha na Maria walilia?
Why did Martha and Mary weep?
Kwa sababu walikuwa wamefika mwisho.
Because they had come to their end.
Haleluya.
Amen.
Kwa kauli ya mwanadamu, kitu kama kifo ni kitu ambacho kinapita akili ya mwanadamu,
For men, something like death it surpasses our mind.
kinapita mindset ya mwanadamu.
It surpasses our mind.
Hata wale wa sayansi na wasayansi na wasayansi wa je,
Even the greatest scientists, death,
kifo ni kitu cha ajabu, sio kitu ambacho
it's something great. It's not something
ni cha kawaida kwa mwanadamu, maana ni kitu kinatetemesha imani ya mwanadamu.
that's normal for men, because it's something that shakes your faith.
Lakini Yesu alitaka kusema upendo wake, nguvu zake ni mkubwa kuliko hata mauti.
But Jesus wanted to say, he said his love, his power is greater than even death.
Nguvu zinazo ndani ya Kristo ni nguvu ziko juu ya mauti.
The power found in Christ is greater even more than death.
Ndio kwa maana akasema, amini Martha, mimi ndiye ufufuo.
That's why he said, Martha, believe, I am the resurrection.
Amena.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Alitaka kumwambia yeye ndiyo ufufuo, na ufufuo huo
He wanted to say, he is the resurrection. And this resurrection
haufanyiki aseme mpaka siku fulani.
is not done on a certain day.
Alitaka kumwambia right now.
He wanted to say right now.
Alitaka kumwambia sasa hivi, mimi ndiyo ufufuo.
He wanted to say right here, right now, I am the resurrection.
Amena.
Amen.
Unapomwamini Kristo, amini sasa hivi, amini sasa hivi atatenda.
When you believe in Christ, believe right now. Believe right now. He will do it.
Sasa hivi atafanya.
Right now. He will do it.
Sasa hivi atafungua njia.
Right now. He's making ways.
Sasa hivi ananibariki.
Right now. He's blessing me.
Sasa hivi ananiinua.
Right now. He's exalting me.
Sasa hivi amenipa.
Right now. He is giving me.
Sasa hivi amenisaidia.
Right now. He is helping me.
Sasa hivi ameniwezesha.
Right now. He is enabling me.
Right now.
Right now.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi, maana Yesu yuko hapo.
Right now. Because Christ is here.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi, right now.
Right now. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alitaka kumwambia
Jesus
Ninafanya sasa hivi kulingana na jinsi unavyoniamini, kulingana na jinsi unavyonichukulia, kulingana na jinsi unavyoniamini, imani yako iko je na mimi?
I do it right now. According to your faith. According to how you carry me. According to your faith. How is your faith?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona katika Yohana, Injili ya Yohana 5:21 29.
We see in John 5:21 to 29, we see Christ.
Tutakwenda kuona Yesu anakwenda kueleza uhusiano wake na Baba.
He was speaking about his relations with the Father.
Haleluya.
Amen.
Injili ya Yohana 5:21 29.
John 5:21 to 29.
Yesu anaeleza uhusiano wake na Baba.
Jesus tells of his relationship with the Father.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ina maana kwamba anakwenda kujitambulisha yeye ndiye mwana pekee wa Mungu.
It means that he reveals himself. He is the Son of God.
Kwa sauti nyingine, yeye ndiye Mungu mzima.
In other words, he is God himself.
Haleluya.
Amen.
Maana ukiangalia ukubwa wa Yesu,
Because if you see the goodness of what Jesus did, because of the saving men,
kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu, iko 100% human being mwanadamu na 100% Mungu mzima.
he is 100% man and also 100% God.
Anakwenda kujionyesha kwamba uhusiano wake na Baba jinsi ulivyo.
He reveals himself to us. His relationship with the Father.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kasema yote nimepewa mimi ufufuo.
He said, I have been given the power of resurrection.
Haleluya.
Amen.
Kwa yeyote anayeniamini ana ufufuo ndani yake.
For whoever believes has resurrection in them.
Maana vitu vimekwisha kufa.
Despite the things that have died, today,
Today tunakwenda kutangaza ufufuo.
proclaim resurrection.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufufuo.
Resurrection.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu
Our God
ni ufufuo.
is the resurrection.
Ukisema ufufuo
If we say resurrection,
ni pale kwenye kuwa hakuna kitu, kunazalika kitu.
is where there is nothing, something is birthed.
Pale kwenye kuwa ukame kunanyesha mvua.
Where there is dryness, the rain comes.
Pale kwenye kuwa kitu kinakufa kunaonekana ufufuo.
Where something has died, it is revived.
Uzima uko mahali pale.
Life is there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikie makofi ya watu wenye kuogopa.
Clap for Jesus.
Yesu alikwenda kujitambulisha.
Jesus revealed himself.
Yeye sio mtu wa kawaida.
He's not just a normal man.
Yeye sio wa kawaida.
He's not just a regular man.
Inaomba kumwamini kabisa.
You must believe in him truly.
Na unapomwamini, muamini mzima mzima.
And when you believe in him, believe in him with all your heart.
Hapana kumwamini huko na muamini mguu mwingine huko huko.
Don't just believe in him. And the other foot is on the other side.
Yeye anataka umwamini mzima mzima, wewe na akili zako na moyo wako na mwili wako, umwamini mzima mzima, ili awe mali, uwe mali ya Kristo, ili uone mkono wake.
He wants you to believe him wholeheartedly, with all your mind, with all your heart, with all your body. Believe in him wholeheartedly, so you can be the wealth of Christ, so you can see his hand.
Lazima umwamini yeye mzima mzima, hapana kipande.
You must believe in him wholeheartedly, not just half.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana yeye sio kawaida, sio wa kuzoelewa, sio kama leo watu wanakwenda kusema nimeokoka na bado hajaokoka.
Because he is not just a normal man. He is not someone to be familiar with. It's not like how people say I'm saved, and yet they're not saved.
Anasema nimebadilika na bado ndani yake hajabadilika.
They say I have been changed, but in them they're not transformed.
Unapomwamini Yesu kama vile alivyojitambulisha, yeye ni ndani ya Baba, yeye ni njia ya uzima, yeye ni maji yaliyo hai, yeye ni ufufuo na uzima wa milele.
When you believe in Jesus, just as he revealed himself, he is in the Father. He is the eternal life. He is the living water. He is the resurrection and the eternal life.
Kwa wote wanakuja kwa Yesu lazima wafufuliwe na yeye.
All those who come to him, they must be resurrected by him.
Hata kama wanaishi, lazima watembee katika ufufuo, kwa sababu Kristo ndiye ufufuo.
Even when they live, they must be brought in the resurrection. Because Christ is the resurrection.
Lazima wazike mambo yote ya kale, wafufuke na mwili mpya.
And so all of the bad things, they must be made new.
Tabia ya Kristo Yesu ambao ni ufufuo utakatifu.
Because Jesus, who is the resurrection, Jesus is the holiness, and he is the true resurrection and the eternal life.
Yeye Kristo ndiye utakatifu na yeye ndiye ufufuo, kweli na uzima wa milele. Rikarabashikrebashi ramandereboshika.
Amen. Amen.
Rakoroboshekerema. Yesu anakwenda kumwambia
Jesus tells them, he tells the Jews,
Wayahudi wale walikuwa na ile wasiwasi juu yake, wengine wakasema amejifanya.
those who had doubt, they were doubting. And others say he's pretending.
No.
Amen.
Wengine wakamwambia huyu amejifanya.
And others say he's just pretending.
Lakini Yesu alitaka kuwaambia kwamba yeyote anayeniamini hata akifa atakwenda kuishi.
But Jesus wanted to say to them, whoever believes in me, even if they die, they will live again.
Ana uzima ndani yake.
They have life in them.
Hata akifa ana matumaini ya kuishi.
Even when you die, they have hope to live.
Hata mambo ambayo haiendeki, kuna matumaini ya vile vitu kuishi.
Even when things don't go well, there is hope for those things to live. Clap for Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Je, unaamini?
Do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Hii ni swali kwangu na kwako.
This is a question for both of us.
Je, huyu Yesu unayemwamini unamjua kweli?
Do you really know this Jesus you believe?
Je, unamwamini?
Do you believe?
Ashindwaki na jambo lolote.
He never fails.
Kuna vitu vingi ndani ya maisha yako vinakwenda kufa.
There are many things in your life that have died.
Unafanya hiki akiendeki, unajaribu hiki akiendeki.
You do things and nothing works. You try, but it doesn't work.
Mwanadamu, kama leo tuko mwezi wa pili, mwezi wa tariki 4, naelewa na kujua kwamba kila mtu ana maono yake tofauti, na kuna mtu ana maono yake ya kuachana, lakini anapofanya kitu hakiendeki.
Man, if we have entered this, if we have entered February, I know and understand that everyone has their vision. And everyone has their different vision. But when you do something, it doesn't go well.
Lakini ninakwambia, je, unamwamini Yesu?
But today I tell you, do you believe in Jesus?
Je, unamwamini Yesu?
Do you believe in Christ?
Je, unamwamini Yesu?
Do you believe in Christ?
Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Haina kesho.
It is not tomorrow.
Right now.
Today.
Mimi nakwambia leo, amini utaona mkono wa Bwana.
I said today, believe you will see the hand of God.
Kama ni magonjwa, una maono ya kupona, amini utaona mkono wa Bwana.
If it is sickness, you have the vision to be healed. Believe you will see the hand of God.
Kama ni mchumba, una hamu ya kuolewa, amini utaona mkono wa Bwana.
If it is a husband, you have the desire for marriage. Believe you will see the hand of God.
Kama ni kazi nzuri na una hamu ya kupata hiyo kazi, amini utaona mkono wa Bwana.
If it is a good job, and you have the desire to receive it, believe you will see the hand of God.
Kama ni kuinuliwa cheo, amini utaona mkono wa Bwana.
If it is to be exalted, believe you will see the hand of God.
Maana pasipo Yesu hautaweza lolote.
Because with Jesus, all things are possible.
Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Kama ni mtoto, amini utaona mkono wa Bwana.
If it is a child, believe you will see the hand of God.
Haleluya.
Amen.
Kama ni majumba mazuri, amini utaona mkono wa Bwana.
If it is great homes, believe you will see the hand of God.
Imani yako iwe thabiti na Kristo.
Your faith, amen, let it be in alignment with Christ.
Haleluya. Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of God.
It's not tomorrow.
And it starts not tomorrow, but today, right now, in the name of Jesus, believe you will see the hand of God.
I speak today. Right now. In the mighty name of Jesus. Amini utaona mkono wa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I say right now.
Amen. I said right now,
Amini utaona mkono wa Bwana.
believe you will see the hand of God.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi umerudishwa nyuma, umekataliwa, vitu vyako haviendeki, magonjwa sugu.
Doesn't matter whether you backslide, you have been rejected, all your things don't go well, sickness comes.
Ni kweli daktari alikuambia kwamba aseme magonjwa hii mabaya sana.
Truly the doctor said that the sickness, it is very bad for you.
Ni kweli alisema, aseme wewe unabaki na siku.
And it's true that the sickness, that you have many days to live.
Hiyo ni kauli ya mwanadamu, lakini nasema leo, today, nguvu ya ufufuo iko mahali hapa.
That is the work of man. But today I say, today, the power of resurrection is here.
Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of God.
Nisikie makofi ya wakoka mahali hapa.
Let me hear the claps of people who are saved. Amen.
Ni kweli unaomba muda mrefu, kama vile Martha alilia, unaomba muda mrefu haupati jibu.
It's true. You pray for a long time. Just as Martha was weeping, you pray for a long time, and there is no answer.
Hiyo ni kweli kabisa, lakini neno la Bwana linakuja kusema kwamba, je, unaamini?
That's true. But the word of God, it comes to you. Do you believe?
Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Ni kweli,
It's true.
ni kweli,
It's true.
ni kweli unatumia dawa sana,
It's true you have many medicines.
kama vile Martha naye alilia.
Just as Martha was weeping,
Mwanadamu anayeitwa mwanadamu Kipindi cha machozi,
man There's a time to weep.
lakini kile kipindi hicho ni kwa ajili jina la Yesu litukuzwe.
But that time is for the glory of God.
Maana Yesu alimwambia wanafunzi, akamwambia kwamba mimi najua ugonjwa wa Lazaro hautampelekea kwenye kifo, na hapo Lazaro amekwisha kufa, lakini akawaambia kwamba ni kwa sababu jina la Yesu litukuzwe, ni kwa sababu Mungu atukuzwe katikati ya matatizo yako, ni kwa sababu Mungu atukuzwe kwa katikati ya dhoruba yako, ni kwa sababu Mungu atukuzwe katikati ya kuachwa kwako, ni kwa sababu Yesu atukuzwe.
Because Christ told his disciples, he said, I know Lazarus' sickness will not be unto death. And there Lazarus had already died. But he said, it is so my name can be glorified. It's so God can be glorified in your problems. It's so God can be glorified in the midst of your storm. It's so God can be glorified in the midst of your rejection. It's so God can be glorified.
Mpigie Yesu makofi na ukiamini jina la Jehova ni kwa sababu Kristo atukuzwe.
Clap for Jesus. Believing in the name of Jehovah, and it is so he can be glorified.
Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of God.
Ukimwamini Yesu unamtii.
If you believe in Jesus, you obey.
Maandiko yanasema unapomtii Mungu utashika sheria zake.
The word says, when you obey Christ, you will carry his commandments.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Amini tu utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuona
We'll see.
vitu vitatu tu, tutakwenda kumaliza.
We'll look at three things and we'll conclude.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwanza, onesha imani yako mbele ya Yesu.
The first thing, show your faith before Christ.
Haleluya.
Amen.
Onesha imani yako mbele za Yesu,
Show your faith before Christ.
ndipo utakwenda kuona mkono wa Bwana.
That's when you'll see the hand of God.
Biblia inasema yeyote amwaminie, yoyote anamwendea Yesu kuamini kwamba yupo,
Hebrews says, whoever believes, whoever goes to Christ, believe that he is.
kumwamini kwamba yupo.
Believe that he is.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Haijalishi ni mambo mangapi yamekufa ndani ya maisha yako, haijalishi ni kipaji ama huduma, kuna Mungu anayeweza yote.
Regardless of the things that have died in your life, whether it is your talent or gifts, there is a God who is able.
Amini tutaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Haijalishi vitu haviende, una maono, najua una maono.
You have a vision. I know you have a vision.
Haijalishi unapima viendeke.
And you try and nothing works.
I'm telling you, leo nakwambia kuna nguvu ya ufufuko hapa.
I tell you, today there is the power of resurrection.
Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of God.
Soma katika kitabu cha Ezekieli.
If you read in Ezekiel,
Mungu akamwambia Ezekieli, je, unaona nini?
God speaks to Ezekiel. He said, what do you see?
Ezekieli kwenye bonde la mifupa mikavu.
Ezekiel among the dry bones.
Bonde la mifupa hakuna matumaini.
The dry bones, there is no faith.
Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, unaona nini mbele yako wewe?
But God spoke to Ezekiel. He said, Ezekiel, what do you see before you?
Akasema nimeona mifupa mikavu.
He said, I see dry bones.
Akasema je, ile mifupa inaweza kuishi tena?
And he asked, can these dry bones live again?
Mungu akamwambia kwamba Ezekieli, sema neno juu ya mifupa hayo yapate kuishi tena.
And God said, Ezekiel, speak a word for these dry bones, that they may live again.
Haleluya, yapate kuishi tena.
Amen. That they may live again.
Ina maana kwamba Mungu alitaka kumwambia Ezekieli hakuna jambo ngumu kwa Yesu isipowezekana.
It means that God wanted to say to Ezekiel, there is nothing impossible with God. Anything that cannot be done.
Yeye ndiye mwanzo wa uzima, yeye ndiye source ya mambo yote.
He is the big origin of life. He is the source of all things.
Haijalishi aibu, haijalishi kudharauliwa, kukataliwa, haijalishi mistake unafanya, kuna jambo moja ambayo Mungu anataka kutamka jambo ya kusema nimekuamini leo na ninaacha mambo yangu yote mabaya, ninakufuata wewe.
It doesn't matter whether you are ashamed. Despite of being rejected, despite of the mistakes you've made, the word that God wants you to speak, saying, I believe today, and I have left my ways, and I follow you.
Amini tu utaona mkono wa Jehova.
Believe you will see the hand of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifupa mikavu ilikuwa ni nyumba ya Israeli ambayo ilipoteza matumaini katika utumwa,
The dry bones that were the house of Israel that had lost hope in their slavery.
katika utumwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu akiwa kwenye dhambi ni mtu mwenye kuwa katika utumwa wa dhambi, anaitwa ni mtumwa, anaonekana kwamba ni mifupa mikavu.
When one is in sin, it's like someone who is enslaved. They're called enslaved. They're seen as dry bones.
Lakini Yesu anasema amini tu utaona mkono wangu, mimi ndiyo uzima.
But Jesus says, believe you will see the hand of the Lord. I am the resurrection.
Haleluya!
Amen.
Mimi ndiyo uzima, mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
I am the resurrection. I am the way, truth, and the life.
Yeyote anayeniamini hana uzima ndani yake.
Whoever believes in me
Maana mimi ndio full uzima.
Because I am the life.
Full stop.
I am the life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mifupa mkavu iliota nyama, na wewe unaweza.
Dry bones. Amen.
Haijalishi ni mambo ngapi.
Despite the many things, you say the sickness has taken too long.
Unasema ni magonjwa ambayo inakawia. Amini, utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Mungu wachelewe wala akawie.
Our God is never late, nor does he delay.
Anatenda kwa wakati wake.
He does at his time.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ya sifa zake zivume.
And so that his glory is not for my glory.
Sio sifa zangu, sio sifa za mtu, kwa ajili ya sifa zake zijulikane.
It's not for anyone's glory, but for the glory of God to be manifested.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
New beginning.
A new beginning.
Mwanzo mpya katika maono yako.
A new beginning in your vision.
Try again
Try it again.
katika Ukristo wako.
In your faith.
Try again.
Try again.
Usiishie tu aseme hapana, mimi nilikuwa hivi.
Don't just stop by saying, no, I was like this.
Tia step nyingine tena.
Take another step.
Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you.
Haleluya.
Amen.
Ya pili nasema,
The second one says,
tambua uwezo na mamlaka iliyomo ndani ya jina la Yesu.
recognize the power and the authority that is in the name of Jesus.
Tambua uwezo na mamlaka iliyomo katikati ya jina la Yesu.
Recognize the power and authority in the name of Jesus.
Katika Matendo ya Mitume 4:12, Biblia yangu inasema kwamba hakuna jina lingine
In Acts 4:12, my Bible tells me there is no other name
liletayo ukombozi, lisamehayo dhambi, liletayo furaha, lipanalo amani, ila ni jina la Yesu Kristo litupayo furaha ya kweli.
that brings salvation, that forgives sins, that brings joy, that gives peace, other than the name of Jesus that gives us eternal peace.
Ili ni jina la Yesu pekee lisamehayo dhambi, lioshayo makosa, litakasayo mwanadamu.
It is the name of Jesus alone that forgives sins, that sanctifies our wrongs, that purifies men.
Ni damu jina la Yesu pekee, kupitia nguvu ya damu yake.
It is the name of Jesus alone, in the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amini tu, utaona mkono wa Bwana.
Believe. You will see the hand of the Lord.
Usiishie kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Don't stop saying, I'm saved, Jesus is Lord.
Yesu anataka kuona imani yako kama iko thabiti.
Jesus wants to see your faith if it's solid.
Na imani yako ikiwa thabiti, imani inatumika na matendo.
And if your faith is solid, faith works with acts.
Imani bila matendo ni kufa.
Faith without acts is dead.
Unasema kwamba mimi nimeokoka.
You say, I believe and I am saved.
Ndiyo, umeokoka.
Truly you're saved.
Hebu nione matendo yako.
Let me see your actions.
Je, unasamehe watu?
Have you forgiven people?
Je, unafariji wengine?
Do you encourage?
Je, unaombea wengine?
Do you pray for others?
Je, unapenda wengine?
Do you love others?
Unasaidia wengine?
Do you help others?
Imani.
Faith.
Haleluya.
Amen.
Ni kumwamini Yesu mzima mzima, full stop.
It's to believe in Christ fully.
Hakuna kuamini huku na mitishamba.
Not believing in one step on the other side.
Leo Wakristo wa leo wanakuwa wanamwamini Mungu na huko wanavaa mahirizi.
Here are Christians. They believe in God. And here they wear a different things.
Ina maana ile uwezo wa jina la Yesu unapelekwa wapi?
It means the power in the name of Jesus. Where is it taken to?
Nguvu iliyomo katika jina la Yesu, mamlaka iliyomo katika jina la Yesu, iko mamlaka ya ajabu na ni nguvu za ajabu.
The power that is in the name of Jesus. The authority that is found in the name of Jesus. It is a wondrous authority, and it is great power.
Inaomba umwamini tu, full stop.
It requires faith and believing in it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona watu leo wanatuma mahirizi hata Afrika, na niona na bahati mbaya kwa Wakristo wa leo wako wanatuma hata dawa za kienyeji za kuenda za mahirizi, wanaweka usiku huyu na kutia kwenye viuno, wanashindwa kujua jina la Yesu lina nguvu ya kuokoa.
So we see people today, they even send prayers to Africa. And it's very bad for Christians. They're bringing witch doctors. Amen. And they fail to recognize there is power in the name of Jesus.
Bwana Yesu akusaidie.
God help us.
Mkristo, utambue ukubwa wa jina la Yesu
Christian, recognize the power in the name of Jesus so your life can be blessed.
ili maisha yako yabarikiwe. Tambua uwezo wa jina la Yesu.
Recognize the power that's in the name.
Jiulize, huyu mtu ambaye ninayemwamini eti ni nomo mtu?
Ask yourself, This person I believe in, is he a regular man?
Huyu ninayemwamini eski ni mtu wa aina gani?
What kind of man is this that I believe?
Kama ni kurogwa, tumekwisha kurogeka sana na hatutawahi kukufa kwa sababu tuna Yesu ndani yetu.
If it is witchcraft, we have been bewitched so many times and we can't die because we have Christ in us.
Kama ni sumu, Mama Riziki amekwisha kukunywa sumu, lakini kwa ajili ya jina la Yesu iko mzima.
If it is poison, I've been poisoned once, but because of the name of Jesus, I'm still alive.
Kubwa wa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kurogwa jamani,
If it is to be bewitched,
umekwisha kurogwa sana.
you have been bewitched.
Kwa nini hawakutukia na ndani yako?
Amen.
Usitegemee mifumo, usitegemee wachawi, usitegemee miungu isiyosema.
Don't trust on the witchcraft. Don't trust on the witches. Don't trust in gods that don't listen.
Tegemea jina la Yesu Kristo.
But trust in the name of the Lord.
Tambua uwezo wa jina hili.
Recognize the power of God.
Ona hata watu kwenye mitandao,
You see people on the internet,
naona wachungaji kwenye mitandao, wa profesa na manabii.
you pastors and prophets.
Hatukatai huduma hiyo, ni huduma nzuri Mungu ameachilia, lakini utaona watu wanasema vitambaa vitambaa, mafuta mafuta, machumvi machumvi.
We're not denying that's a great ministry. But you say many people say you can't wear these things, or you can't wear that.
Na utaona hata Wakristo wa kuomba hapa, kuna wengine wanatuma na machumvi kule.
And you see many Christians even in Kuomba, but others were selling salt.
Utaona mtu yuko Mkristo hapa, lakini ana mwingine mtu kule Kongo.
You see someone is a Christian here, but they believe someone there in Congo, for example.
Unashindwa kumwambia mchungaji wako siri zako, unaenda kumwambia profeti huko mitandao, hata kusaidia nini?
You fail to tell your pastor, and you tell some other someone, how would they help you?
Hata kupatia kitu.
They won't give you anything.
Unamwamini huko mitandao, unashindwa kumwamini mchungaji neema ambayo unaiona hapa.
You believe in someone on the networks, but you forget to believe the grace that is before you.
Yesu alisema kwamba hata kama hamniamini, hata kazi zinafanya mzioni,
Jesus said, even if you don't, even if the works that I do, you don't,
hata kazi ya mzioni, amini utaona mkono wa Bwana.
the works, you don't see them. Believe you will see the hand of the Lord.
Piga Yesu makofi sana.
Clap for Jesus.
Dunia inachanganyikiwa na Wakristo.
Today the world has been wrong.
Lazima tuambie ukweli.
You must be taught the truth.
Yesu ndiyo ufufuo ukimwamini.
Jesus is the resurrection if you believe.
Watu kwenye mitandao wanadanganya watu.
People are deceiving others.
Utakuta watu wanasema kwamba
You'll see someone say,
hata kama ukitenda dhambi wewe utende tu.
even if you sin, just continue to sin.
Yesu amekwisha kukuokoa zamani.
Jesus already saved you.
Yesu amekwisha kukusamea.
Jesus already forgave you.
Ndiyo, Yesu amekwisha kukusamea.
Yes, Jesus forgave you.
Lakini sasa thamini ile zawadi ya msalaba wa Yesu.
But value that gift of the cross.
Amena.
Amen.
Thamini ile msalaba wa Yesu na utembee katika sambamba na Yesu anasema.
Value that gift of the cross and walk in accordance to the word of God.
Maana anasema ukiniamini utatii sheria zangu.
Because he says, if you believe, you will carry my commandments.
Ukinipenda utatii sheria zangu.
If you love me, you will obey my commandments.
Na ukitii sheria zangu hapo unanipenda.
When you obey my commandments, there you love me.
Mimi na Baba yangu nitakuja nikakaa kwako na kufanya makao.
I and my Father will dwell in you, and I will make a dwelling place in you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Maana Wakristo hawaeleweki tena.
You see, Christians, you can't understand them.
Utakuwa na wachungaji wangapi?
How many pastors do we have?
Hawa wote wa mitandao,
All these pastors
wa kwenye masimu, watakupotosha.
on the phones, they will deceive you.
Kila mchungaji anachunga kondoo,
But a pastor, they take care of their sheep.
anaitekea kondoo, anaipeleka kwenye malisho mabichi.
They take care of their sheep. They take it to the green pasture.
Haleluya.
Amen.
Na kila kondoo inasikia sauti ya mchungaji.
And every sheep, they listen to the voice of the shepherd.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama tunaposema baraka, baraka jana, kama ukiamini ile neno inatoka kwenye madhabahu hii,
If we speak of blessings, if you believe the word that comes from this altar, you will believe, you'll receive those blessings.
lazima upate baraka. Ndio kwa maana Mungu amenituma nikwambie, amini tu utaona mkono wa Bwana.
That's why God sent me to tell you, believe and you'll see the hand of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana kwenye mitandao.
Amen.
Mungu iko ndani yako.
Jesus is in you.
Na kwenye madhabahu hii ambayo ya Mungu aliye hai, una jambo la kusema mbele za Mungu na Mungu anakwenda kukusaidia.
And on this altar, you have a word to say to God and He will answer you.
Maana Mungu yuko hapa.
Because God is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtumishi mmoja
There is one servant of God
ndani ya Kristo ya kanisa ya kuomba.
among this church,
Kuna mtumishi mmoja ni mtumishi wa kike.
a servant, is a woman.
Alipeleka jina yangu miaka
Years ago, they took my name
Akapeleka jina yangu kwa mwombezi moja katika nchi fulani huko Afrika.
to a certain preacher in Africa.
Hii nakwambia ni Rio.
This I tell you is true.
Na wakati alipopeleka jina yangu,
And when they took my name to them,
ule mtumishi akaniita.
that servant of God called me.
Nikapokea simu.
And I answered.
Nikamwambia wewe ni nani?
And I told him, hey, who are you?
Akasema nimepewa namba na mtumishi na nani na mtu ndani ya kanisa yako.
And he said, I was given this number by one of your members in church.
Nikasema asante, Bwana Yesu asifiwe.
And I said, praise be to God.
Nasema mchungaji, hakika Mungu amepaka mafuta.
And he said, Pastor, truly God has anointed you.
Nikasema ndiyo, nimepakwa mafuta tangu mtumbo ya mama yangu.
And I said, yes, I've been anointed since my mother's womb.
Maana Mungu anasema kwamba nilikujua, nilikuchagua tangu enzi.
Because he said, I knew you and when I formed you in your mother's womb.
Nasema mchungaji, nina jambo ambalo Mungu amenionyesha.
He said, Pastor, I have a word that God revealed to me.
Wakati ule Mkristo wako alinipatia jina, nikakwenda kupanda kwenye mlima, nikaanza kukuombea.
When one of your members gave me your name, I went to the mountain to pray. I began praying for you.
Na nilipokuombea, Mungu ananiambia kwamba unipatie pesa nikupandie kwenye mlima, niende niombe, kisha Mungu atakwenda kukuinua.
When I prayed for you, God told me, He said, give me money so I can pray for you, to pray. And then God will exalt you.
Nikasema tapeli wewe, shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
And I said, fail in Jesus' name.
Mnasikia tu kauli?
You hear those?
Na nilikuwa na nia kumsaidia.
And I really wanted to help him.
Nika avoid everything.
But right away I canceled my plans.
Bwana Yesu.
May God help us.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Ndivyo Wakristo wengi wanachanganyikiwa, wanachanganyikiwa.
That's how many Christians are deceived.
Utaona kwenye mitandao hauyaingia reality.
You'll see on the networks, but you have not come to reality.
Utaona kanisa ile iko sawa kwa sababu hauyaingia hamo.
You'll see the church is good, but you have not entered.
Unaiona kwa mitandao.
You just see it online.
Utaona wale ndio wako sawa kwa sababu hauyaingia.
You think they're the ones who are good because you have not participated.
Siku utaingia, tutakwambia uende na amani ya Kristo.
The time you'll participate, we'll tell you, go in the peace of the Lord.
Lakini cha kutoka utaenda, lakini cha kurudia utashindwa kurudia.
But coming back, you'll fail to come back.
Pengine upate neema ya Mungu kushikilia, ndipo utarudia.
Maybe if it's the grace that God comes upon your life.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
God help us.
Unapoona vitu kwenye mitandao na njoki zibiko.
When you see things online, you say that's the reality.
Unapoona watu wanaonyesha vitu vya ajabu ajabu kama kia mchungaji last week, wanaonyesha kama ni ndoa, wanaonyesha kwa mtandao yuko napambana.
When you see wondrous things, for example, you see marriage, and you think that's reality.
Unafikiria ndio reality, haina reality.
It's not.
Kuko reality yenye inafichama.
There is reality that's hidden.
Hiyo wanahitaji tu ni maview wapate pesa.
And they just edit things for views.
Amen.
Amen.
Amini uwezo wa Yesu.
Believe in the power of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini uwezo wa Yesu.
Believe in the power of Christ.
Tambua kabisa Mungu ana uwezo ambao unambeba.
Truly recognize that He has the power.
Ana uwezo wa ajabu.
He has great power.
Haleluya.
Amen.
Takwenda kusoma Luka 7:1-10.
We'll read Luke 7, 1 to 10.
Hatutasoma, lakini kuna habari ya ofisa.
Here there is a message of an officer who believed in Christ, even though he was not a Jew, but he believed.
Huyo ofisa aliamini Yesu Kristo. Hata kwamba hakuwa Myahudi, lakini aliamini. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wake alipogonjwa akasema, Baba, mimi nina mamlaka, ninaambia watu waende huko na wanaenda, lakini wewe haustahili hata kuingia kwenye dari ya nyumba yangu.
When his servant was sick, he said, Father, I have the authority to tell people, go here and they go. But you, amen, are not even worthy to come in my house.
Lakini unaposema tu neno moja tu, na mtumishi wangu atakwenda kupona.
When you say one thing, my servants will be healed.
Tambua mamlaka ya Yesu.
Recognize the power in Christ.
Usiende kwa mifumo, usiende kwa maprofeti, usiende, mtafute Yesu na nguvu zako.
Don't go to witch doctors. Don't go to fake prophets. But seek the Lord with your strength.
Mtafute Yesu, anaiko pamoja na wewe.
Seek the Lord, He is with you.
Muamini, utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ya mwisho kabisa, na tuende kumaliza.
And lastly,
Kuamini kwamba Yesu ndiye mtenda miujiza.
to believe that Jesus is the miracle worker.
Haleluya.
Amen.
Luka 5:1-16.
Luke 5, 1 to 16.
Yesu alipokuta
Jesus,
wale wavuvi wanavua samaki usiku mzima, wanashindwa kupata samaki.
when he found, amen.
Yesu alipofika pale, aliwaambia kwamba
When Jesus arrived at the fishermen, he told them,
angalieni mkono wa kulia, mtupe nyavu zenu.
he said, look to your right, and there throw your nets.
Wale
They said to him, Teacher,
Mwalimu, tumetafuta usiku mzima bila kupata,
we have been looking all night and all day and have not received.
lakini kwa neno lako tunatupa nyavu.
But by your word, we'll throw the net.
Haleluya.
Amen.
Mkristo,
A Christian, know
jua kwamba kwa neno la Mungu
by the word of God,
unaweza mambo yote.
you can do all things.
Sema kwa neno lako tunatupa nyavu.
By your word, we'll throw the net.
Neno la Mungu peke yake ndio linaweza kukutoa pale ulipo na kupeleka mahali pengine.
The word of God alone can take you where you are and take you somewhere else.
Yeye peke yake ndiyo mtenda miujiza.
Only He is the miracle worker.
Amini, utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of the Lord.
Swali linakuja, je, unaamini?
A question comes, do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe?
Amini, utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of God.
Usidanganywe na maprofeta tu,
Don't be deceived
watakupatia chumvi.
that they'll give you salt.
Mimi sina chumvi, nitakupa.
I don't have salt to give you.
Kama vile Mkristo mmoja, huyo Mkristo anataka ama kanisa, hana huko tena.
Just like one certain Christian, they've already left the church.
Aliniletea mafuta, sema Mungu, mama niombee hii mafuta.
They brought oil and said, pray for this oil.
Huyo Mkristo akuyake maombini.
And that person doesn't come to prayers.
Tunapotangaza maombi hautamuona.
When we ask, speak about prayers, they don't come.
Tunatangaza maombi ya mafungo afungaki.
We speak about fasting, they don't show up.
Lakini ajabu ananiletea mafuta.
But they brought oil to me.
Aseme ombea hii mafuta.
Said, pray for this oil so I can put it on my child so they can be healed.
Iko napakana mtoto yangu apone. Nikamwambia mimi imani yangu haina ndani ya mafuta.
I said, my faith is not in the oil.
Imani yangu iko ndani ya jina la Yesu.
My faith is in Christ.
Amini tu utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of the Lord.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Amini tu utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of the Lord.
Nikamwambia sema mimi imani yangu haina mule.
And I said, my faith is not there.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Amini tu utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of the Lord.
Mimi nakwambia Mungu anaweza.
I tell you, God is able.
Mifumo, wachawi, warozi, watu wa chuki, watu wa fitina, haina kitu mbele ya wewe unayemwamini Kristo.
The witch doctor, the witches, anyone, those who hate. Amen. There's nothing before the one who believes in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana fitina ya mtu haitasababisha Mungu asikubariki.
Amen. Amen. Because someone's doing won't cause God to not bless you.
Si mtumishi wa Mungu atuambia last week, kila mtu ana box yake ya baraka.
The servant of God told us last week. He said everyone has their storage of blessings.
Si ndio? Si ndio tukuambiwa last week?
Amen.
So ujue kwamba Yesu ambaye unambeba ni mkubwa kuliko vitu vyote.
And so now, Jesus that you carry is greater than all things.
Muamini Kristo kikamilifu. Hapana kutegemea miungu.
Believe in him fully. Don't trust in idols.
Usitegemee miungu isiyosema.
Don't trust in idols that can't speak.
Usitegemee vitu.
Don't trust in things.
Usitegemee hata kazi yako.
Don't trust in even your job.
Maana kuna wengine akipata kazi anaacha na Mungu.
Because when others receive a job, they leave God.
Ukimwambia ukuje kanisani, angalia kazi, niko natumika overtime.
If you tell them about church, they'll say, oh, I have work. I'm working overtime.
Eske ile overtime yako ni nani amekupa nguvu?
Is that overtime? Who has given you the strength?
Si ni Mungu alikupa nguvu?
It's God who's given you the strength.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usitegemee hata kazi yako.
Don't trust even in your job, but trust in the Lord.
Tegemee Mungu. Yeye ndio source ya makazi yote.
He is the source of all our jobs.
Haleluya.
Amen.
Usitegemee hata mtoto yako.
Don't even trust in your son or daughter.
Usimtegemee hata mume wako.
Don't trust even in your husband, even in your wife.
Usimtegemee hata mke wako. Maana katika kaburi utaenda peke yako.
But because in the grave you will go alone.
Hautaenda na mume wako ama mke wako.
You won't go with your husband or your wife, but respect them as a husband and love them as a wife.
Lakini uheshimu kama mume na umpende kama mke. Lakini usimtegemee 100% kama ni Mungu wako.
But don't trust them fully as their God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie.
God help us.
Bwana tusaidie.
God help us.
Bwana tusaidie.
God help us.
Amini utaona mkono wa Bwana.
Believe, you will see the hand of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Yesu alipokutana na ukoma,
When Jesus met someone with leprosy, he told him,
akamwambia kwamba anataka. Yesu akamwambia kama unataka basi takasika.
he said, if you want, then be cleansed.
Neno linakuja kwako.
The word comes to you.
Ukitaka basi takasika.
If you desire, then be cleansed.
Ukiamini basi unapokea mkono wa Bwana.
If you believe, then you receive.
Hakuna uzima ndani ya mtu yeyote.
There is no life in anyone else.
Uzima ni kwa Yesu Kristo.
Life comes from Christ.
Yeye ndiyo mkate wa uzima, na yeyote anayemla ana uzima ndani yake.
He is the bread of life. And whoever eats this bread has life in them.
Ndugu mpendwa, nafunga Biblia yangu.
Beloved, I close my Bible.
Simama kwa miguu yako, tutakwenda kuomba.
Stand on your feet and we'll pray.
Angalia mahali na ni wapi Ambapo imani yako ilitingizika, ili tuombe kwa Mungu, ili akuze imani yako,
Examine Where your faith fell, so we can pray to God that He can build our faith.
ili akuze imani yako.
That He can build our faith.
Una maono mengi.
You have great visions.
Nilikwambia ni kweli wanasema utapona waganga, lakini nakwambia utapona.
I told you truly the doctors say you won't be healed. But I tell you, you'll be healed.
Ni kweli ndoa haiendeki, nakwambia mtuliza mawimbi na ndoa ni Kristo.
Truly your marriage isn't working. But I tell you, the one who calms the winds in marriage is Jesus.
Ni kweli kazi haiendeki, nakwambia mpana wa kazi, source ya mambo yote ni Mungu.
Truly your job is not working. But I tell you, the one who gives and the source of all things is Jesus.
Nakwambia vitu haviendeki, lakini source ya chanzo ya mambo yote ni Mungu.
I tell you, things are not going right. But the source and the beginning of solution is God.
Amini, utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Kuna nguvu ya ufufuo mahali hapa ambayo inafanya kazi mahali hapa.
There is the power of resurrection that works.
Amini, utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of God, regardless of what it is.
Haijalishi ni kitu gani, haja ya moyo wako Mungu anajua.
Amen. God knows the desires of your heart.
Amini, utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of God.
Sikukuja kukublame, sikukuja kukukondane, lakini ninakuja kutamka kile Mungu amenipatia niseme na wewe.
I don't come to blame you. I don't come to condemn you. But I come to speak a word. What God has given you to speak.
Amini, utaona mkono wake.
Believe you will see the hand of God.
Usitegemee miungu, usitegemee watu, mtegemee Mungu aliye hai.
Don't trust in idols. Don't trust in people. But trust in the living God.
Ukimtegemea Mungu aliye hai, yeye mwenyewe ndiye mwenye watu, atakuletea watu wazuri watakwenda kukusaidia, maana watu wazuri wanatoka kwa Bwana.
When you trust in the living God, He Himself will bring you good people that will help you. Because good people, they come from the Lord.
Mume mwema anatoka kwa Bwana, mke mwema anatoka kwa Bwana, kazi njema inatoka kwa Bwana, huduma njema inatoka kwa Bwana, watoto wa kiume, watoto wa kike wanatoka kwa Bwana.
A good husband comes from God. A good wife comes from the Lord. A good job comes from the Lord. A good ministry comes from the Lord. Good children, male and female, they come from God.
Amini tu, utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Watoto wote ni Mungu anapana.
All children, it is God who gives.
Amini tu, utaona mkono wa Bwana.
Believe you will see the hand of the Lord.
Amina.
Amen.
Utaona mkono wa Bwana. Inua mikono yako tuombe.
You'll see the hand of the Lord. Lift up your hand, let's pray.
Kabla tujatumia meza ya Bwana, maana hii ni mwili wa Yesu Kristo ambao ndani yake mna uzima, ndani yake mna ufufuo.
Before we take the Holy Communion, because this is the body of Christ, that in him there is life, in him there is resurrection.
Na wakati utakapokuja kutumia hii, amini tu, magonjwa yatakwenda kutoka kupitia nguvu ya damu ya Yesu.
And when you will take this, believe, sickness will be removed by the power of the blood of Jesus.
Amini tu, laana na mikosi zimetoka kupitia damu ya Yesu Kristo.
Believe, curses have been removed by the blood of Jesus.
Amini tu, zile kamba zile za familia za uchawi, maconnection ya nguvu za giza inayokufuatilia hata kwenye ndoto, unaota ndoto mbaya.
Believe, all those strongholds of witchcraft, all those connections of the demonic that have followed you, even in dreams, you have terrible dreams.
Amini tu Yesu, utaona mkono wa Bwana.
Believe Jesus, you will see the hand of the Lord.
Na unapoamini ukimaanisha Kristo ndiye ufufuo, uzima, kweli, njia, mkate ulio hai, maisha yako yatabadilika.
When you believe, as the Lord is the resurrection and the life, truth, the way, the bread of life, your life will stay the same.
Tuombe kwa Mungu.
Let's pray.
Asante Mungu wetu, ninakushukuru.
Thank you, Jesus.
Omba pamoja nami, omba pamoja nami mahali ulipo, omba pamoja nami.
Thank you, Jesus. Jesus.
Angalia ni eneo gani ambapo uliangusha imani yako, ili uende tena kuinua imani yako mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Sikukuja kukublame, lakini nakuja kukuambia new beginning. Anza kuomba mahali ulipo, angalia eneo tu, wewe mwenyewe unajua. Haleluya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Na uangalie mahali ambapo unasikia kuna shida ya magonjwa ama nini, eneo lolote ile ambapo ulitafuta kukata tamaa, sema na Mungu. Maana sauti hii Mungu amenipa, aliweka ndani ya moyo wangu niseme leo kanisa. Ameniambia tu kwamba ukiamini utaona mkono wake. Hata kama yapi leo, lakini najua Mungu ni mwaminifu. Na anapoachilia neno kwenye madhabahu lazima lizae matokeo. Tuombe katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Mungu wangu usiyebadilika, watoto wako wako mahali hapa, vijana wa baba wa mama na watoto, kupitia neno lako Mungu leo unasema kwamba tuamini tu, na imani inakuja kwa kusikia. Tayari wamekwisha kusikia neno lako Baba, ninaomba ongeza imani yao pale ambapo waliangusha imani, uwasaidie, wasamehe, uwatakase na kuwaosha na kuwawezesha tena ili wasimame imara. Natamka Mungu waende kuweza kwa jina la Yesu. Pale ambapo vitu vilikufa, huduma ikakufa, Mungu natamka uzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ndiye ufufuo, ukweli na uzima wa milele. Utawale maisha yao, utawale kazi zao, utawale ndoa zao, utawale nyumba zao, utawale watoto wao, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Nakwenda kuita watumishi wapande huku mbele.
Call the servants of God.
Watumishi watapita huku mbele.
The servants of God will come forward.
Takwenda kumalizia na huduma yangu.